Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili. Hapa ndipo unapopata hadithi tamu zenye kusisimua na kuelimisha kwa watoto, vijana na watu wazima pia. Ikiwa bado huja subscribe, bonyeza kitufe cha subscribe, like video hii na tuandikie comment yako hapo chini. Leo tunaleta toleo la saba la hadithi inayozidi kupamba moto, Sungura na Fisi, na sasa tunaingia kwenye hatua ya kushangaza, siri iliyofichwa na Mzee Kobe. Baada ya ushindi wa fisi kwenye mtihani wa asali, msitu ulipata utulivu mpya. Wanyama walimtazama Sungura kama kiongozi wa hekima, na hata mbweha aliachana na hila zake, akajifunza kuishi kwa heshima. Lakini katika kina cha msitu kuna jambo lililokuwa halijafichuliwa, siri ya zamani iliyohifadhiwa na mnyama mzee zaidi msituni, Mzee Kobe. Siku moja Sungura alipokuwa akitembea pembezoni mwa kijito, alikutana na Mzee Kobe akiwa ameketi juu ya jiwe, macho yake yakiwa yamejawa na fikra nzito. Sungura alimsogelea kwa heshima. "Shikamoo mzee wetu. Leo unaonekana na mawazo mengi kuliko kawaida." Kobe alitabasamu kwa upole. "Marahaba mwanangu, kuna siri nimeihifadhi kwa miaka mingi, lakini sasa naona ni wakati wa kuifunua. Hekima yako imekomaa na fisi ameonyesha mabadiliko ya kweli, lakini kuna hatari kubwa inakuja." Sungura alishtuka. "Hatari gani mzee Kobe?" Kobe alimtazama moja kwa moja. "Zamani kabla nyie hamjazaliwa, kulikuwa na mnyama mmoja mwenye uwezo mkubwa wa udanganyifu, chatu mkubwa aitwaye Nyoka Nyeusi. Alifukuzwa msituni na wanyama wote baada ya kutaka kutawala kwa hila, lakini nilipata ishara jana usiku kwamba anarudi." Sungura alikunywa pumzi. "Na tufanye nini?" Kobe alisema, "Utahitaji kusafiri hadi kwenye mapango ya mwanga, mahali ambapo maarifa ya zamani yamehifadhiwa. Utapata ramani ya kuonyesha wapi Nyoka Nyeusi yupo na namna ya kumzuia kabla hajaleta maafa." Sungura alijua hawezi kwenda peke yake, hivyo akamuita Fisi na Mbweha. "Nahitaji msaada wenu. Safari yetu haitakuwa rahisi, lakini ni ya kuokoa msitu wetu." Kwa mara ya kwanza, Fisi alinyanyuka bila kusita. "Nitakwenda nawe rafiki yangu. Kwa yale uliyofanya kwangu ni deni la moyo wangu." Mbweha naye akasema, "Sasa nimeelewa kuwa hekima ni silaha bora. Niko tayari." Walipanga safari yao na asubuhi iliyofuata walianza kuondoka huku wanyama wengine wakiwaaga. Wakiwa na fimbo ya Mzee Kobe walivuka mito, kupanda milima hadi kufika kwenye mapango yaliyotajwa. Ndani ya pango kulikuwa na kuta zilizojaa michoro ya kale zilizosimulia historia ya msitu, vita vya zamani na ujio wa Nyoka Nyeusi. Katika kona ya pango walikuta sanduku dogo lililofungwa kwa mkufu wa shaba. Sungura alilifungua kwa kutumia maneno ya siri aliyopewa na Kobe, hekima huzidi nguvu. Ndani ya sanduku kulikuwa na ramani, na ndani yake ishara zilionyesha kwamba Nyoka Nyeusi tayari alishaanza kuwarubuni baadhi ya wanyama wa pori la mbali, akiwaahidi utajiri na nguvu. Sungura aliitazama ramani hiyo na kusema, "Safari yetu haijaisha. Huu ni mwanzo wa vita ya hekima dhidi ya hila, na huu ndio wajibu wetu." Mwisho wa toleo la saba, hadithi hii inaendelea kuchukua mkondo mpya wa kusisimua. Je, Sungura, Fisi na Mbweha watafanikiwa kuzuia ujio wa Nyoka Nyeusi? Je, hekima itatosha kuzuia giza la zamani kurudi? Usikose toleo la nane. Bonyeza like, subscribe na comment hapo chini, tuambie. Unadhani Nyoka Nyeusi anaweza kushinda ujanja wa Sungura? Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili, hadithi zenye utamu na mafunzo yasiyoisha.